Kidogo hivi.
Poleni kwa kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Young Africans. Tueleze ilikuwaje?
Asante. Nasikitika tumepoteza mchezo ambao tulistahili kushinda au kama hakuto kushinda tulistahili hata kupata sare. Tunajua mechi ilikuwa ngumu na uzuri tuliwasoma Yanga, na ndio maana umeona tumeingia na mpango wa kwanza tukafanikiwa dakika 30 za mwanzoni, lakini baadaye kama dakika 37 wenzetu baada ya kupata goli ikatubidi tubadilishe hata na mfumo na kuangalia wao mapungufu yao kwa sehemu gani, tukafanikiwa tukaongeza idadi ya washambuliaji na tulikuwa tunajua madifenda wao ukifanya pressure za mara kwa mara na ukiwa press wanafanya makosa, tukapata goli la kusawazisha, tukaongeza goli. Baadaye mwisho wa siku tukaangalia namna gani sasa kuona tunajaribu kuiziba mechi hasa katika sehemu ya katikati, pia nao tukafanikiwa, lakini kwa bahati mbaya dakika za mwishoni naweza kusema goli la tatu limeweza kuwatoa mchezoni wachezaji wangu. Mwisho wa siku tukapoteza mechi ambayo tulistahili kufanya vizuri.
Mmelalamika sana baada ya goli hilo kufungwa. Vipi labda kwa upande wenu, nadhani labda kuna kitu ambacho mnaona hakijaenda sawa kwa maana
Mechi ilikuwa live. Mi kama mwalimu nazungumzia performance. Kama kuna changamoto ambayo imetokea, uzuri mechi ilikuwa live, ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo mimi naangalia performance kwa tukio jinsi lilivyotokea. Goalkeeper alienda juu kucheza mpira, goalkeeper huwaga analindwa muda mwingine. Yeah.
Kocha Niogope, mmebakisha michezo miwili ya ligi na bado timu iko chini kule. Pengine nini ambacho mnakwenda nacho kwenye ile michezo miwili ya ligi ya kumalizia ili kusaka ile ligi soka Tanzania bara?
Hii spiriti ambayo tulikuwa nayo leo, tumecheza na timu kubwa, tumeperform kama hivi. Tukienda kukutana na timu za size yetu, mimi na imani tutakwenda kufanya vizuri zaidi. Michezo miwili kitu, hali ya wachezaji jinsi ya kujituma, wamejituma dakika zote. Kwa hiyo imani yangu kwa mechi ambazo naenda kucheza ni mechi za level zetu, tutakwenda kuperform, tutapata matokeo, inshallah tutabaki katika ligi kuu. Tuna nafasi kubwa sana kubaki katika msimu ujao. Asante.